Je, kazi ya watu wa Mungu duniani ni nini? Ni kurilaksi kama wanavyorelaksi saizi au kuna jambo muhimu ambalo wamekuja kwalo ama kulitekeleza duniani? Na kama kazi ya watu wa Mungu wanaojiita tunamfuata Mungu itakuwa hii ni ya kushindia mandazi au chai au kula kila wakati au kufanyaje? Yaani kama kazi ya watu wa Mungu ni kufikiria hayo tu na kusoma maandiko, basi Mungu hana kazi duniani. Mimi ningekusihi kwamba ungefikiri kitu cha ziada, kwamba kazi ya mtu wa Mungu ilikuwa ni kukemea uovu. Mahali popote palipo na uovu, mtu wa Mungu ilitakiwa awe taa ya kumulika ili mwovu akimbie, ajitenge, ajifiche. Akikuona tu awe anajua utamsemelea. Akikuona amefanya, yaani huyo mtu kafanya ubaya, akikuona wewe awe anakimbia tu kwamba aisee, kaniona mtu wa Mungu, sijui hili jambo, yani sijui itakuwaje. Kwa hiyo mimi nikwambie hivi, ikiwa utakataa kwamba Mungu hayuko, jikatae na wewe kwamba hauko. Ikatae na hiyo nguo uliyovaa, ikatae na hiyo simu unayotumia, kwa sababu ukitumia simu tu alafu unatuambia Mungu hayuko, kwa hiyo unatuambia wazungu ndo wako au wakina nani ndo wako au wewe ndo uko. Mimi nikwambie hivi kwamba kama unaamini Mungu hayuko, nyoka na kile unachokitangaza wewe, na sisi tutanyoka na kukataza ubaya, kwa sababu ubaya unaleta madhara kuanzia kwako mpaka kwenye nyumba yako. Na ndio maana baba mzima, mtu mzima na akili zako, ikiwa unacheza na vibamedi na vitoto vidogo, unamwacha mke wako, anapata maumivu, anapata ile yani hisia mpaka anatamani kufa. Kwa sababu gani? Umemdhalilisha. Kama ungeamua kukaa kimya usioe, ungekaa kimya usingeoa, ungeenda kuzurura huko na vitoto vya watu. Lakini inanisikitisha sana, baba, unaelekea miaka mingapi, sijui 40, 50, 60, umekaa huko busy unacheza na vitoto vidogo, na ndio maana unakuta vinawachanganya mpaka kwenye mahusiano yenu hamkai sawa. Kwa nini? Kwa sababu unakuta unaenda kwenye tubaa huko, unapita mahali unashangaa, unakuta libaba lizima linacheza tu na kitambi, alafu unamuita kabisa ni mheshimiwa, lakini vile linavyofanya matendo tu yanavyofanyika mpaka familia yake inaumia. Kama familia yake inaumia kiwango kile na unaiumiza kiwango kile, je, mimi nisiye ndugu yako utawezaje kunichukulia kwa uzito? Itakuwa ni ngumu sana. Hivyo Biblia inasema katika Ezekiel sura ya 2, ukianzia mstari wa kwanza mpaka mwisho, ni kasura kafupi sana kale. Ukisoma vizuri, Biblia inasema kwamba nakutuma katikati ya mbwa mwitu wakali, kwa watu wenye nyuso zisizo na haya, yani zisizo na aibu. Watu wamejiachia, wako huru kufanya chochote. Wao hata wakitenda uovu wanaita wema, wako tayari kuua kwa staili yoyote, wako tayari kufanya chochote ubaya unaojua ubaya wowote ule, wao wako tayari kufanya. Lakini nakwambia nakutuma katikati ya watu hao, nenda kawaambie kwamba watasikia au hawataki kusikia, ila wewe nenda. Hawa watu wana mawazo ya kuua au ya kunyonga, lakini bado nenda waambie, maana hawa ni watu wangu, waache ubaya. Kwa sababu ukiacha ubaya ni kwa faida yako, sio kwa faida ya wale watu nao waongoza. Kwanza faida unaipata kwako wewe, kisha inaenda kwa watu wengine. Lakini wale watu wengine wanapata ile faida unayotembea nayo. Ina maana tunapopata hasara ni kwamba wewe unatuingiza hasara kwenye mambo kadha wa kadha. Unapofanya uovu, uovu lazima ukuingize hasara. Kwa hiyo unatuletea hasara kuanzia kwako mpaka kwetu. Lakini ukifanya vema unaingiza faida kuanzia kwako mpaka kwetu. Hivyo tusitamani nchi za wengine kwamba nchi za wengine ziko vizuri, wakati nchi yetu wenyewe tumeshindwa kuitunza na kuilinda. Inabidi Mungu ametupa dhamana ya kuiangalia kwanza. Ukiangalia tu kote milimani kule namna kulivyo, unaona tu vile yani Mungu katubariki. Yaani hata useme ni kukame, ni kukame kwa sababu vichwa vyetu ni vikame. Hakufanani na Dubai, ukame wa Dubai hakufanani kabisa. Kule ni kukame, lakini ukame watu wameuondoa kupitia vichwa vyao. Wewe ukiwa mkame hapa, mpaka nchi yako itakuwa kame. Lakini ikiwa kwenye kichwa chako sio mkame, basi nchi yako itakuwa ni nchi yenye baraka, yenye neema, yenye ukarimu, yenye amani, isiyo na mashindano, isiyo na ubaya. Kila mtu anamwazia mema mwenzake. Nilikuwa nakumbushwa hapa, kuna mtumishi alikuwa anaongea hapa.
Ambayo zamani tulikuwa naenda unachukua unga kwa jirani, yani inakuwa neema tu. Saizi yani unajengeana mifensi, sisemi vibaya kujengeana mifensi, unajenga lifensi afu wale wako huyo jirani aingie humo ndani au azidishe tu kampaka kidogo, mnaanza ugomvi, mapanga mahakamani, sijui nini, yani kwa vitu ambavyo havieleweki. Mimi nikwambie kama mtu wa Mungu, nitapinga uovu mahali popote ulipo, kwa sababu wewe sio uovu. Wewe unatakiwa kuishi kwa haki. Ukiishi kwa uovu, basi mpaka vile ulivyo tu utakuwa ni kero katika jamii. Mpaka unapokufa watu watakuwa wanashangilia, ila waovu watakuwa wanaumia kwamba dili letu lile limeshabuma, ila dili halijatiki. Lakini wenye haki watakuwa wanajiuliza, je, hayo maisha yako faida ya mwisho ni nini? Kwa sababu jilimbikize mali ujilimbikizavyo, weka vitu vyote uwekavyo, lakini ukikosa Mungu kwenye maisha yako, ukikosa wema kwenye maisha ya watu, kwenye mioyo ya watu, haufiki popote. Mimi niwe baraka kwako na wewe uwe baraka kwangu, sio tukutane kwenye maovu, sio uzinzi utukutanishe. Jambo jema litukutanishe. Mimi nikushauri kwamba acha uovu, acha uzinzi, jenga familia yako. Na wewe nishauri kwamba kama unakataza mambo kama hayo, endelea vile vile na Mungu, endelea kukataza. Kwa hiyo tushirikiane kwa mambo kama hayo, sio nianze kukutia moyo pamoja na vile ulivyo mwovu na ubaya mwingi, yani endelea tu hivyo hivyo. Hapana, hapana.